Kwa nazungumza na mashabiki wa Simba. Yanga wanasema mnakimbia, Yanga mnakimbia.
Tunakimbia kwenda wapi?
Mnajificha tangu mfungwe mnajificha.
Sisi tuna sehemu yetu ya kufanyia mazoezi siku zote.
Wapi?
Simba hawana mazoezi, hawana, wakienda Bunju mbali. Sisi tuko hapa hapa mjini hapa. Avic. Avic.
Aviki. Mzee bwana, jezi zimetoka jana, wanasema kwamba Yanga mnakimbia uhalisia wenu. Mnatoka kwenye jezi za njano mnaanza kuwaiga Azam.
Hili swala ushajibiwa hapa. Sasa tu labda naongezea na kusemaje?
Ongezea baba.
Hizo jezi zilizotoka sasa hivi ni mtoko, hata wewe na mwingine mwingine yoyote yule anaweza kavaa kaenda kaoleana.
We acha bwana wewe.
Ala, mtoko huo.
Ile jezi ya Yanga ile.
Kumbe je? Sio ya Simba, ya Yanga unanioji.
Ila Simba wanajinasibu, wanasema umewagalagaza sasa hivi kwenye jezi.
Ngoja nishike kwanza.
Hebu cheka tena kwanza.
Hizo jezi za kubadilisha majina. Ametoa maandishi nyuma, mbele na kuweka nyuma. Sasa hizo ni jezi gani? Umetugaragaza kitu gani?
Ile ya blue ile wanasema ile ndio imeuzika sana ile kwenye takwimu wanavyojinasibu Simba.
Si kweli, si kweli, si kweli. Watu wakina mama hawayataki, wakina mama wa Simba wale hawayataki washabiki. Sasa za timu gani si za Bruise?
Bwana, hivi ile jezi ya Yanga ile wanasema eti sio njano ile. Hivi ni kweli ile sio njano ile?
Huyo macho yake haoni, hana macho huyo.
Nani ana macho?
Huyo anayeongea ile sio njano, hana macho, angalii vizuri.
Ile njano ile?
Sasa kumbe nini?
Mimi nawaambia tu ile ni njano ile.
Watu wanakwenda na wakati baba. Ha? Wewe unaionaje kwanza ile jezi?
Baba, ile jezi ni pilipili ile. Ni hivi inawaka.
Vibaya mno. Wewe unaweza ukaenda kuvaa ukaenda kuolea.
Acha bwana wewe.
Mimi sina kwambia. Ile jezi sio mchezo. Yanga hawajawahi kufeli kwenye jezi mjomba.
Hivi Tanzania hii nani mkali wa jezi siku zote yani?
Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Hao wengine wanaandika wanashona shona tu matambaa.
Kwa hiyo unataka kuniambia jezi ya Simba hamna kitu pale?
Jezi ile bwana, ile nguo za mganga zile.
Ile nyekundu ya mganga?
Sasa ukienda kwa mganga unakuta nguo gani? Si nyekundu na nyeupe.
Kwa mganga.
Sasa je?
I say.
Wewe uliona wapi mtu hujakufa lakini umevaa sanda? Yaani wewe uko mzima lakini umevaa sanda. Upo. Wewe mtu hajakufa hakika vaa sanda.
Anasema na umevaa nyekundu hapa.
Manchester.
Hii Manchester hii. Lakini ndio nyekundu ya mganga hii.
Manchester.
Hii ni Manchester United. Kwa hiyo unataka Simba wanavaa nguo za kiganga.
Kwa hiyo yani Simba wanafeli kwenye jezi.
Wanavaa nguo za kiganga.
Sasa kumbe je?
Noma sana. Hii nimesikia kwako kali sana hii.
Lazima iwe kali.
Bwana, ngoja nimuulize Bigi hapa. Bwana Bigi, hivi ukienda kwa mganga tu unakutana na nguo za rangi gani?
Nyekundu.
Mzee anasema hapa anawatukana Simba huyu.
Simba kawaida wamefeli na wenyewe kwenye kutengeneza jezi sasa hivi.
Bwana wewe. Ile jezi nyekundu ile kaka imesimama ile kaka ni pilipili ile inawaka hivi ile.
Hamna jezi.
Ile ya blue ndo kabisa ile.
Bado hamna jezi shehe, hamna jezi. Nadhani umeona jezi ya Yanga ili yeah.
Jezi ya Yanga ipi imekuvutia? Ipi imekuvutia?
Zote zimetulia.
Wanasema sasa mnatoka kwenye uhalisia, wanasema ile sio njano.
Hamna enzi za Yanga, ukifuatilia enzi za Yanga walikuwa wanatumia jezi ya gold. Enzi za Yanga ilikuwa sio njano.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Miaka ya nyuma nadhani unaelewa.
Ni miaka ya nyuma Yanga alikuwa anavaa gold.
Miaka ya nyuma ya wazee wetu.
Ni nilikuwa sijui, ndio umenifafanua wewe hii.
Ndio hivyo hivyo shehe.
Kumbe gold ulikuwa unaitumia tangia zamani.
Kabisa yani.
Hiyo wanavyosema mmeiga kwa Azam ni uongo.
Huo ni uongo kabisa.
Bwana Bigi bwana amenisanua vizuri kabisa. Ameniambia kwamba zamani Young Africans walikuwa wanavaa jezi za gold. Macha ulikuwa hujui wewe hiyo. Alikuwa hajui. Kuna shabiki mmoja wa Yanga alikuwa hajui bado mdogo.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Ukifuatilia hata kama mtu anaweza kuona picha za zamani, anaweza kuona nadhani.
Ni kweli bwana, miaka ya 90 huko 80 kwa anapiga gold Hivi mzee, ni kweli gold mlikuwa mnavaa miaka ya zamani
Ya ndio hivyo basi.
Ndivyo ilivyo. Ndio asili yetu sisi hiyo.
Kumbe ndo asili bwana. Watu wengi hawajui kumbe. Bwana, bila shaka ngoja tumalizie hapa tuzungumze na wadau hapa tumalize tuondoke kabisa. Huyu shabiki wa timu gani wewe? Wewe Simba na Yanga?
Mnyama, mimi mnyama.
Wanasema umewagaragaza sana kwenye jezi mzee.
Sana sana tu.
Yanga umewazidi kwenye jezi Simba.
Sana sana.
Wamewazidi sana. Kwa hiyo unakili kabisa mzee.
Sisi ndo tumewagaragaza. Wewe si unaona blue bahari ile, unaona kwamba imesimama.
Wanakuambia ile gold ni balaa.
Hamna, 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 sio kweli.
Zile jezi inabidi avae taifa.
Sio kweli. Hili ni jambo la kuliba.
Unasema?
Ile jezi anatakiwa avae timu ya taifa kwa sababu anatangaza nchi yake gold. Sasa Yanga akatoka kwenye asili yake. Leo Masai akavaa suruali tutamshangaa kama kwenye asili.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.